Minne: mradi wa Kivule kilomita 3.2, mradi wa Machinjio wenye thamani ya bilioni 12.4, mradi wa soko letu Tandale pale, lakini mradi wa Mto Ng'ombe au Mto Sinza. Tuna miradi mitatu inatia moyo. Mradi wa kwanza ni ule mradi wetu wa Machinjio. Nyie waandishi mmeona kazi inayoendelea pale. Lakini mradi wa pili ni wawe wa Tandale. So kuna kazi ya kwanza kuhamisha soko, kutengeneza soko la muda na kubomoa soko lililokuwepo. Na sasa wako kwenye kazi inaendelea ya kuchimba msingi. Lakini mradi wa tatu ni huu mradi wetu wa Mto Ng'ombe au Mto Sinza. Miradi hii miwili, Mto Ng'ombe au Mto Sinza pamoja na Kivule kule barabara, tuliwakamata wakandarasi ili waanze kazi. Lakini hapa tumefika, tumeona kwa mujibu wa mtaalamu wetu ni kwamba vifaa vimeongezeka. Sasa hivi kazi ya kusafisha Mto Mbezi inaendelea, na kama mnavyofahamu una urefu wa kilomita 7.5, ukiongeza ule mdomo wa kwenda connect kwenye Mto Msimbazi zinafika kilomita karibia 8. Lakini una madaraja madogo madogo ya kupita watembea kwa miguu yako 9 na madaraja makubwa ya kupitia magari yako 5. Ukiyatoa daraja hili hapa Sinza na daraja jingine la pale Ubungo ambayo yenyewe anajengwa na miradi mikubwa miwili ambayo inaendelea kutekelezwa, mmoja na DMDP lakini mmoja kutekelezwa na TARURA TANROADS kupitia ujenzi wa flyover au interchange iliyoko pale Ubungo. Kwa hiyo kwa eneo hili nafikiri ni tuendelee kufuatilia kwamba kile ambacho kampuni hii ya Chiko nafikiri wamejikomiti kwenye ofisi yetu na ofisi ya mkuu wa wilaya kiendelee kuangaliwa mara kwa mara ili tupate yale tunayoyatafuta. Wataalamu wetu kama wanavyosema sasa hivi wanatengeneza vipimo ili kuanza kuchimba, kwa sababu chini itakuwa na upana wa mita 9, lakini ikipanda juu itakuwa na upana wa mita 13 na baadaye itamalizikia kwa upana wa mita 20, ambao ndani ya mita 20 itakuwa na fursa ya watu kupita kwa kutembea kwa miguu. Kwa unaweza kutoka hapa Sinza ukakatakata kona mpaka kwenda kuibukia Mto Msimbazi, ukaenda kukutana na barabara ya Morogoro Road kwa upande wa pili ofisi ya mkuu wa wilaya, au karudi huku maeneo mengine ya Kinondoni. Kwa hiyo na imani ya kwamba mradi huu utakuwa na tija, si tu kwamba utaondoa kero ya mafuriko kwenye makazi ya watu, lakini pia utaboresha mazingira yetu. Na kazi hii inaendelea kufanywa kwa usimamizi mkubwa, lakini kwa pesa za walipa kodi ambazo Dr. Magufuli amezielekeza zirudi kwenu kwa njia ya kuboresha mazingira yenu na kuondokana na mafuriko. Kwa hiyo mimi rai yangu tu ni kwamba wakandarasi wote akiwemo na yule wa soko la Tandale kuongeza spidi. Tumemwambia yeye amepewa kazi, moja ya sababu ya kupewa kazi ni uwezo wake wa kifedha, akiaminika kuwa na vifaa pamoja na wataalamu. Matumaini yetu ya kwamba kazi hiyo nayo ataongeza nguvu, na pale atakapofikia kwenye kipindi cha kulipwa, atakaporelease certificate, serikali kupitia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na rasi tunaweza kumsaidia akapata malipo yake kwa haraka. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba hii miradi yetu yote itaendelea kuwa ni miradi ya kujivunia na yenye matokeo mazuri. Tumesema kwa upande wa Kivule, mkandarasi yule bado ana changamoto, na huu ni mradi wa pili kwenye mkoa wa Dar es Salaam kuwa na changamoto. Mradi wa kwanza ulikuwa ni mradi wa Temeke ambao nimecheki na watu wa Temeke, almost aliongeza muda usiopungua miezi 7 mingine, tena kwa kuweka mikataba mipya, kumsukuma, na pesa haikuwa tatizo. Na Kivule pale hakuna tatizo la pesa, kwa sababu TANROADS walishatenga pesa na pesa wanayo, wanahitaji afanye kazi wamlipe, lakini hata vifaa hana na maneno ni mengi. Na nimefuatilia baadhi ya mikoa mingine ikiwemo na Kigoma, utendaji wake wa kazi sio mzuri. Kuna mradi wa kutoka Nyakanazi kwenda Kakonko ana changamoto zake na ameshindwa kukamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watendaji wetu ambao mnatoa tenda kwa wakandarasi. Moja, lazima mjiridhishe. Wako wakandarasi wengine wana madeni ya TRA, walikuwa wanakwepa kodi kipindi cha nyuma.
Kwa hiyo pesa yoyote tunayomlipa ikiingia kwenye akaunti inachukuliwa moja kwa moja na yeye anashindwa kufanya kazi. Na ndio maana tunawataka sasa hivi wafanye kwanza kazi tuione ndio pesa yake ilipwe. Lakini la pili, msiwape kazi kwa rushwa. Mkiwapa kazi kwa rushwa mnakosa ujasiri wa kuwasimamia. Kwenye kila miradi tunaopita inayosuasua, unakuta wenye mamlaka waliosaini nao hata mikataba hawana hata guts za kufuatilia miradi yao, wala hata maonyo hawatoi, wanaona ni jambo la kawaida tu. Sasa haiwezekani ule pesa wewe unenepe na familia yako, alafu mambo yakiharibika wewe umekaa pembeni, anakuja kula mzigo DC au mkuu wa mkoa. Na tumekubaliana mojawapo kampuni ya Nyanza ni marufuku kufanya kazi mkoa wa Dar es Salaam mpaka wajirekebishe. Na nitoe rai tu kwa mkandarasi anayejenga barabara ya kwenda Kawe, ameweka mapipa muda mrefu. Tunamtaka yale mapipa ayafanyie kazi, ajenge barabara. Watu wa Kawe msongamano umekuwa mkubwa sana na mapipa yamekaa kwa muda mrefu. Nakumbuka tangu tunaenda kwenye msiba wa mtoto wa kaka yetu mpendwa mkuu wa majeshi, yale mapipa yalikuwepo tu pale mpaka leo ukipita mapipa yapo tu. Sasa kukarabati tu kakipisi ka barabara upande, mapipa yanabaki pale miaka nenda rudi, ni uzembe uliopitiliza. Kwa hiyo mkandarasi yule pia namfahamu na nishamuonya, na lasa ameshamuita ofisini, ameshamuonya. Tunamtaka huyo mkandarasi akamilishe hiyo barabara inayopita kwenda Kawe haraka iwezekanavyo, ili wananchi wa Kawe wasiendelee kuwa na msongamano mrefu zaidi. Lakini mwisho wa yote, naamini kila mtendaji mwenye mradi asimamie mradi wake na kazi ziende kwa spidi, na ukikwama, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo. Tunataka miradi yote hii ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru, tukutane kesho Temeke.